Mshukiwa mmoja wa wizi wa majani chai amefariki baada ya kusombwa na maji katika eneo la Bureti, kaunti ya Kericho.
Naam, kisa hicho kilitokea washukiwa wa wezi walipokuwa wakijaribu kutoroka walinzi wa kampuni ya majani chai ya Ekattera katika kaunti hiyo.
Naam, ni tukio mtazamaji ambalo limepelekea wenyeji kuandamana kushinikiza serikali kuopoa mwili wa mshukiwa huyo wa wizi.
Naam, Ben Kirui na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kizaazaa kilichojiri katika shamba hili la chai ya kampuni ya Ekattera, wenyeji wakikabiliana na maafisa wa polisi kwa saa kadhaa. Wenyeji walikuwa wanaandamana kutaka mwili wa mshukiwa mmoja wa wizi wa majani chai kuopolewa kutoka mto Chemosit eneo la Bureti kaunti ya Kericho alikosombwa na maji siku ya Ijumaa.
Hapo tuko na shida kubwa sana. Tuko na mtu wetu mwenye jana askari alifukuza kutoka huko juu mpaka chini. Bahati mbaya akaingia pale kwa mtoni. Mpaka saa hii hatujajua huyo mtu ako wapi. Hatujui kama ako uhai ama hatujui ama alikufa. Na hatujui kama askari alipeleka ama hakupeleka huko.
Maskari akafukuza yeye paka hawa paka kwa mtoni kabisa. Hawa vijana sijui kuna wawili walipatika na moja yao ilibebwa na maji.
Inaripotiwa kuwa baadhi ya wenyeji wa eneo la Chemosit wamekuwa wakivamia shamba la majani chai cha Ekattera kuchuna majani chai bila idhini. Siku ya Ijumaa, washukiwa watatu wa wizi huo walivamiwa na walinzi, mmoja akianguka katika mto Chemosit na kusombwa na maji, huku wawili wakibahatika kukwepa.
Wenye kuiba majani walifumaniwa na walinzi wa Ekattera. Walivyofumaniwa walianza kutoroka, na hali ya kutoroka ikabidi wavuke mto Chesion ili waweze kwenda ng'ambo ile ya pili wasipatikane.
Aidha, wenyeji wanasema wamekuwa wakifanya hivyo kwa sababu ya kukosa kupewa nafasi za ajira na kampuni hiyo.
Hapa sisi tuko na shida mingi sana. Hapa hii kampuni yetu inatuambia ati kila siku tunaandika watu, kumbe wameandika chini ya maji.
Umaskini imekuwa kubwa, imekuwa nyingi. Polisi wanafanya kazi saa hii, watu wengine wengi wameumizwa, hata maskari wamepata kuumia, hata raia wamepata kuumia. Na what can we do ili tutatue hii shida once and once for all?
Ni jambo ambalo limekemewa na walinda usalama, wenyeji wakiraiwa kutafuta mbinu za kujikimu bali na kushiriki wizi wa majani chai katika kampuni zilizo eneo hilo.
Ningependa kueleza wakazi wa Chemosit waache wizi wa majani chai, wajiunge katika hali ya kutafuta vibarua ili waweze kupata namna ya kujihitimu katika maisha.
Wenyeji wanasema wataendelea na maandamano hadi mshukiwa wa wizi aliyesombwa na maji kupatikana. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.